Hapa ni Makongo Juu jijini Dar es Salaam, eneo ambalo mandhari yake yamezungukwa na majengo ya kifahari. Lakini kwa Waloma, yeye ameamua kujitosa kwenye kilimo na ufugaji, akilima mboga mboga na akifanya shughuli za ufugaji wa samaki.
Naulizia mambo ya NMB, lakini kumbe NMB saa nyingi tayari.
Sisi tunajihusisha katika kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mjini, eneo dogo, matokeo makubwa.
Ambaye amebaini fursa katika eneo la makazi yake anapoishi yeye na familia yake. Hapa anajihusisha na kilimo cha mboga mboga na matunda pamoja na ufugaji wa kuku na samaki.
Kilimo sio nataka mtaji mkubwa, nataka mamilioni. Mamilioni hapo ni kweli tunapata, lakini kwanza lazima uanze na kidogo. Ukianza na kidogo unachopata, lazima ujue management ya hela, lazima uwe na rekodi matumizi na mapato yako. Utaona kila mwaka unakuwa na kila mwaka unakuwa. Sababu sisi tulianza na kuku, lakini sasa tuna greenhouse, tuna mabwawa ya samaki, tuna mashamba ya pilipili kichaa, tuna mashamba ya mipapai, yote kwa sababu tu unakuwa taratibu.
Tofauti na watu wengine, kwa George uhaba wa nafasi ama ufinyu wa nafasi haikuwa ni tatizo linalomsumbua. Yeye amekuja na mbinu za kisasa katika shughuli zake za kilimo. Anatumia eneo dogo katika uzalishaji wa mazao yake.
Hii ni local greenhouse ya bei rahisi kwa kutumia miti, sababu kuna zingine zile za kutumia machuma ni gharama zaidi. Na hapa ni kilimo ambacho unaweza ukalima misimu miwili katika mwaka, kwa sababu nyanya kama nyanya tukipanda ndani ni inachukua wiki 12 mpaka miezi mitatu.
Hapa nipo katika shamba kitalu linalolimwa na Bwana George, ambaye katika eneo hili dogo analima nyanya na nje ya eneo hili analima biringanya. George hufanya kilimo chenye tija. Anatumia mbolea ambayo inatokana na kinyesi cha kuku anaowafuga kwa kutumia mbinu hii ya kisasa ya mfumo wa umwagiliaji kwa matone kwa ajili ya kukuza bustani zake za mboga mboga na matunda.
Greenhouse ya mita 8 kwa 15 ina square mita 120. Tunaweka matuta 6 na tunaweka miche 380 mpaka 400 humu ndani. Na kizuri sisi tunachofanya katika ufugaji na kilimo vinaingiliana, kwa maana kwamba tunachukua maji kwenye bwawa la samaki yakiwa na mbolea, tunakuja kuleta kwenye matenki, tunafanya kilimo. Kwa hiyo hatutumii mbolea nyingi na gharama nyingi ya mbolea, kwa sababu mbolea nyingi inatoka kwenye bwawa la samaki. Lakini pia tuna kuku. Kuku nao wanatupa mbolea kwa ajili ya kusaidia shambani kwetu.
Msukumo anaopata kuendelea na shughuli hizi za kilimo ni uwepo wa soko la uhakika kutoka kwa majirani zake.
Wakati naanza hii nilikuwa bado nimeajiriwa, nilikuwa sifanyi full time. Nikaangalia kwamba pamoja sky full time wanakaa wasaidizi wangu, lakini naona matokeo ni mazuri, kwa nini nisiache kazi nifanye kilimo full time? Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi full time, na hapa wateja wetu wakubwa ni majirani katika mboga mboga, lakini katika samaki na kuku tunasafirisha mikoa mbalimbali.
Ama kweli ukulima sio kazi ya watu wa vijijini na watu ambao labda hawakusoma, kwani kuna watu wanapata fedha za kutosha kupitia shughuli hizi za ukulima na ufugaji. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.